Wewe jamaa unanichukulia poa sana eh. Nishakwambia mimi ndo Father House. Kwa heshima inatakiwa iwepo. Masuala gani ya kutaka kutabasamu hapa? Hawa watoto wazuri tu hapo chini ya miliki yangu mimi. Umeelewa sijui? Acha masiara na hapa ipo kijana. Shauri yako. Nyanyuka basi. Umebeba nini? Je, kama umebeba mabomu mafu kaita mambo mizinguo. Oa. Ila umesikia? Leo utalala nje kwa sababu nina kipengele changu na ole wako mwambie nani. Sio ukasema sawa? Kaza basi, sema ndio bosi.
Ndio bosi, sisemi.
Fuate.
Icho kisasi bubu, kisasi bubu. Icho kisasi bubu, yeah. Kisasi bubu.
Naona siku moja tu ushaanza kuwa na dharau. Kibarua cha kung'oa nyasi kimekupa jeuri. Kijana,
Samahani bosi wangu, sio kama nimekudharau, ila nilikuwa busy na kazi kidogo, ndio maana nikawa sijakusikia. Na kusikiliza bosi wangu, niambie bosi wangu.
karibia dakika 5 nimekuja nimesimama hapa, lakini unajifanya unioni. Au unasahau kwamba mimi ndo baba mjengo. Kijana, alafu unang'oleaje nyasi? Hebu ng'olea nikuone. Ina mang'olea ng'olea nikuone. Hivi unashindwa kukaza? Wewe ni mtoto wa kiume, unapaswa ukaze. Hivi unang'oleaje nyasi? Unang'oleaje nyasi kiuno kipo juu namna hii? Pinda kiuno. Mjini hapa. Alafu nishakuchora, nimekuona unapenda sana kulala wewe. Hivi inakuwaje unaamka saa 1 ndio unaanza kusafisha safisha mazingira? Ng'oa nyasi. Mpaka bosi nikifika nasema yeah. Huyu ndio kijana alikuwa anamtaka. Lisha mbwa, fagia mabanda ya mbwa. Alafu naona siku hizi naona kama unataka kuleta mazoea fulani hivi. Unajisahau eh? Hivi unaamkaje saa 1 kwanza? Alafu umekuja kufanya kazi. Enzi zangu nilikuwa naamkaga saa 9. Saa 9 saa 10 ndio mishale yangu ya kufanya kazi hiyo. Asubuhi unakuta mazingira ni masafi. Sasa unaamka saa 1.
Ni kuahidi bosi wangu, napenda kuahidi kuwa nitalisha mifugo yote, nitasafisha na mabanda ya mbwa, nitafanya kazi zote kwa bidii na nitaamka saa 9 ili nikufurahishe bosi wangu.
Alafu unanichukulia poa sana ujue. Mimi kukupa nafasi usione kwamba mimi nimeshindwa kushika fagio mwenyewe. Saa 8 za usiku unanikuta nafanya usafi usafi, mazingira yanakaa safi kabisa. Inakuwaje mtoto wa kiume unajiachia?
Unaamka saa 1, unajisahau. Nitakurudisha bushi kijana. Nimekustiri ujue.
Nisamee bosi wangu, unifukuze kwa ajili ya nini wakati mimi nipo kwa ajili ya kazi hii? Usitafute mtu mwingine, maana mimi sina kazi yoyote hapa mjini, na isitoshe nimetoka kijijini kuja kupambana huku. Nimeacha familia kule na wazazi wananitegemea mimi pia. Naomba unisamee sana kama nitakuwa nimekosea bosi wangu.
Acha kujiachia. Kaza mtoto wa kiume mjini hapa. Alafu unanichukulia poa kwa sababu nina kimo fulani hivi. Kwa sababu umeendaenda hewani fulani hivi, umejazia jazia kidogo ndo unataka nikuogope, au sio? Nisikupangie majukumu ya kazi, nisikuamrishe. Acha mazoea kijana, wanasemaga na hapa ipo. Mwaga ubongo ni dakika 0 tu. Kama unabisha sema. Sema ni jambo tu la kusema bwana. Mimi na nani? Kama unabisha sema. Alafu mimi sishindi kukufukuza na kuleta mtu mwingine, ni dakika tu. Acha ukibaka kijana. Kaza.
Samahani bosi, nitajitahidi na nitafanya kazi kwa bidii. Samahani sana bosi wangu.
Jini hapa.
Kisasi, kisasi bubu, kisasi, kisasi bubu, kisasi, oi, kisasi bubu, kisasi. Kimebeba mengi, majeraha, maumivu. Oh, yeah.
Hey Bushiri,
Yes madam.
mambo?
Poa, habari za wewe madam?
Nzuri tu, unaendeleaje na kazi?
Namshukuru Mungu anasaidia, niko nafanya kazi yangu salama na inaenda vizuri.
Okay. Toka umekuja naona mazingira yetu yamebadilika, yote kwa ajili yako. Hata hivyo, mbona huwa sikuoni ukipumzika?
Hapana, hii ni kazi yangu, siwezi kupumzika, maana huku nimekuja kufanya kazi na si kupumzika.
Sawa. Oh, sasa Bushiri, najua umekuja kwa ajili ya kazi, lakini unajua unatakiwa upate muda wa kupumzika. Sawa. By the way, Bushiri, unajua unaonekana kijana mtanashati. Yani inamaanisha handsome. Okay. Ngoja mimi nikuache uendelee na kazi.
Sawa, asante.
Niko ndani.
Asante madam, shukran.
Hey Bushiri.
Yes madam.
Wow. Amazing. Hongera. Hakika mazingira yanapendeza sana. Ah. Hey. My God. Woo. Kumbe we ni handsome hivi na hausemi. Wow. Nakuona bro. Nakuona ushaanza kufanya vi movement fulani hivi. Nakuona kwa jicho la tatu huko unapoelekea ni pabaya sana.
Bosi, mimi sijui ni kosa gani nimefanya na sijui ni kitu gani nimefanya mpaka nikakuuzi kiasi hicho. Maana mimi najiona sijakosea.
Elewa nakuona, yani nakuona. Ina maana hujui ulichokifanya wakati wewe ni mkosaji. Mambo gani ya kuanza kushikwashikwa na mtoto wa kike alafu unaelewa kabisa watu tunagharamia, eh? Matunzo yanafanyika alafu unaanza kuleta mazoea mazoea. Bro, usinichukulie poa bro. Usijifanye wewe ndio wewe, yani usijifanye wewe ndio mtawala katika hii nyumba. Si ndio mafaza house bwana. Au unajisahaulisha kwamba mimi ndio faza mjengo, au sio? Unajizima data, si ndio? Oa. Kwa makini bwana. Okay. Vipi? Mtoto mzuri anasemaje? Vipi, hajakuachia hela? Hajakuachia hela?
Hapana, hajaniachia hela. Si unaona hata mifuko yangu ilivyo meupe. Hajanipa hata mia.
Fanya kazi kwa bidii, kaza mjini hapa. Usijisahau kwamba mimi ndo niliokupatia hii fursa mpaka sasa upo hapa. Au kama unabisha sema, sema. Ni jambo rahisi sana. Bwana sema bwana, mimi nabisha. Eh? Amua lolote kama vipi. Kama unataka nani usinione kimwili kidogo ukanichukulia ile baridi poa, yani kwamba mshikaji namna fulani mimi naweza nikawa na mudu, eh? Kama unabisha sema. Mimi nipo tayari kwa lolote bro.
Hapana, sibishi bosi.
Kama unabisha sema. Hapa ni kwangu. Eh? Hapa ni kwangu bwana. Sitaki ujiamulie vile unavyotaka wewe. Eh? Nimejenga mwenyewe. Machungu ya hapa nayajua mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa makini sana.
Samahani bosi, nisamehe sana kama nitakuwa nimekosea.
Oya. Nichukulie poa tu. Au nirudi? Nichukulie poa.
Kisasi, kisasi bubu, kisasi, kisasi bubu, kisasi.
Tabasamu la mtoto huanza na mavazi. Vipi kuhusu ubunifu, michezo pamoja na ujuzi? Roseka Kids Collection tumekusogezea huduma zote za watoto. Tembelea maduka yetu yaliyopo Goba Center, Dar es Salaam, Instagram @roseka_kids_collection_goba. Mwanza tunapatikana Uhuru karibu na daraja la Wamasai. Instagram roseka_kids_collection_Mwanza. Wasiliana nasi kwa nambari 0784 375 483. Roseka Kids Collection, we make kids feel special.